Na mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Each one teach one. Namshukuru Mungu kwa kunipa uzima na nina matumaini yangu kwamba na wewe ni mzima wa afya. Katika siku ya leo nataka tukajifunze kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa. Tafiti zinaonyesha katika kila biashara 10 zinazoanzishwa basi 8 hufa katika kipindi cha mwaka mmoja au miaka miwili. Tutaenda kuangalia sababu kubwa 8 zinazopelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa, ili kusudi na wewe usiwe ni miongoni mwa watu wanaofanya makosa yanayopelekea biashara kushindwa kufanikiwa. Mimi ni Victor Mwambene na katika siku ya leo nataka tukaangalie sababu kubwa 8 zinazopelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tafiti zinaonyesha kwamba katika kila biashara 10 zinazoanzishwa basi biashara 8 hufa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja au kipindi cha miaka miwili. Na pengine na wewe kama ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye ushawahi kufanya biashara, biashara yako ishawahi kushindwa. Sasa pengine sababu nitakazoenda kutoa hapa, sababu hizi kubwa 8 zikawa ni miongoni mwa sababu zilizopelekea biashara yako wewe kuweza kushindwa kufanikiwa. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba biashara nyingi zinazoshindwa sababu zinakuwa ni sababu nyingi na sababu mbalimbali. Na sababu hizi za biashara kushindwa kufanikiwa zinatofautiana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutoka kwenye biashara moja kwenda biashara nyingine, na kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Kwa katika siku ya leo naenda kuangalia makosa makubwa mbalimbali wanaoenda kuyafanya watu na yanayopelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa, na tunaenda kuangalia sababu kubwa 8 zinazopelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa. Na sababu ya kwanza na kubwa kuliko zote ni kukosekana kwa kusudi katika biashara ambayo mfanya biashara anaianzisha. Kusudi ni jambo la msingi sana. Lazima uelewe kwamba kila kitu kinakuwa na kusudi nyuma yake. Uwepo wako wewe katika hii dunia umekuwepo hapa kwa sababu ya kusudi maalum, hujawa tu kuwepo hapa kwa bahati mbaya. Na kila kitu kinapoanzishwa kwa kusudi zuri au jema, basi kinafanikiwa kwa viwango vikubwa zaidi. Kumbuka kwamba katika biashara kitu cha kwanza kabisa sio pesa kuwa nacho. Kitu cha kwanza kabisa sio mawazo kama ambavyo watu wengi hudhani. Kitu cha kwanza kabisa ni uwepo wa kusudi, na baada ya kusudi upate wazo la kibiashara na baadaye upate mtaji. Hiki ni kitu cha msingi sana. Kama utaanzisha biashara bila kuwa na kusudi lililo sahihi, basi biashara yako itakufa ndani ya kipindi cha muda mfupi sana. Na unachotakiwa kuelewa ni kwamba haujaumbwa kutafuta pesa, umeumbwa kutimiza kusudi. Na unapofanya biashara yako, iwe ni biashara huduma au biashara bidhaa, unapoiambatanisha na kusudi la wewe kuwepo duniani au ukiwa na kusudi zuri, basi biashara yako itafanikiwa kwa viwango vya juu. Kumbuka sababu iliyokufanya uanzishe biashara ndio itakayoamua mafanikio katika biashara yako, na sababu iliyokufanya uanzishe biashara ndio itakayoamua biashara yako idumu kwa muda gani, pengine idumu hata baada ya wewe kufa. Kwa hiyo kusudi ni la muhimu sana. Jiulize sasa, unapotaka kuanzisha biashara aina yoyote, je, una kusudi gani juu ya hiyo biashara unaotaka kufanya? Na je, kuna uhusiano gani kati ya maisha yako, kusudi la maisha yako wewe pamoja na biashara unataka kufanya? Na ndio maana ni muhimu sana kugundua kusudi lako la maisha yako, na ndio kuchagua ni biashara gani uweze kuifanya au ni huduma gani uweze kuifanya ili watu waweze kuwa tayari kukulipa pesa. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea biashara nyingi kuweza kushindwa nchini Tanzania, na sababu hii nimekwambia ni kukosekana kwa kusudi. Kusudi lina nguvu na ndilo litakalo kufanya wewe uweze kuwa na focus. Na hapa tunaingia katika sababu ya pili inayopelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa, na sababu hii ni kukosa focus au kukosa mwendelezo katika kile kitu mtu ambacho anakifanya. Focus ni kitu cha msingi sana, na kama tutahitaji kuweza kufanikiwa katika chochote kile, ni lazima tuwe tuna focus. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wakifanya biashara hii wanaacha, wanafanya hii wanaacha, wanafanya hii wanaacha kwa sababu mbalimbali. Watu wamekosa focus kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kukosa focus ni kuanzisha kitu kwa kukurupuka. Ukianzisha kitu kwa kukurupuka ni lazima tu utaacha siku moja. Ukianzisha kitu bila kufanya research, bila kufanya utafiti, kuna siku tu utaacha ghafla. Sababu ya pili inawapelekea watu kuweza kukosa focus katika vitu wanavyovifanya, sio tu katika biashara, hata katika mambo mengine, ni kutarajia matokeo ya haraka. Na unachotakiwa kuona ni kwamba sio kwa sababu matokeo unayotarajia hauyaoni basi ukadhani ni kwamba hayapo. Watu wanatarajia faida za haraka. Nikwambie tu, katika kila kitu unachokifanya katika hatua ya awali utapata pesa kidogo sana, utatengeneza fedha kidogo. Unahitaji kuwa na subira, unahitaji kuwa na uvumilivu ili kusudi siku moja uweze kufanikiwa katika kile kile ambacho unakifanya. Kwa sababu ya pili inawapelekea watu kukosa focus katika biashara zao na mwisho wa siku kufanya hii kuacha, kufanya hii kuacha, ni kutokana na ni kutokana na kutarajia matokeo ya haraka. Na sababu nyingine ya tatu inayopelekea watu kukosa focus katika biashara, yani uwezo wa kuanzisha biashara moja mpaka mwisho wa siku uone matokeo yanaonekana, ni kukosekana kwa kusudi. Ukikosa kusudi juu ya biashara ambayo umeianzisha haraka sana, ndugu yangu, Utaiacha hiyo biashara, utaenda kufanya nyingine, kwa sababu kusudi la maisha haliwezi kubadilika. Ukianzisha biashara kwa kusudi, mwisho wa siku uone matokeo usione, uone matokeo mazuri unayotarajia usiyaone, wewe biashara utaendelea kuifanya tu kwa sababu umeanzisha kwa kusudi, na kusudi ndio linalokupa nguvu ya kuendelea. Sababu nyingine inayowafanya watu wengi washindwe kuwa na focus katika biashara wanazozianzisha ni kukuwa na plan B. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na plan B, japokuwa pia plan B ina faida zake. Ukiwa na plan B, maana yake unatengeneza escaping route, njia ambayo wewe utatumia kukimbilia. Yaani mfano, ukiwa unajua kabisa bwana, hapa nataka nianzishe biashara ya matikiti, nilime matikiti, lakini kama matikiti yatashindwa, aisee nitakuwa nauza mitumba. Kwa lugha nyingine unaanza kujitengenezea mazingira ya kushindwa kutoka kwenye kichwa chako, kwa sababu unajua ikishindikana biashara ya matikiti, basi nina njia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo sababu nyingine inayopelekea biashara nyingi kuweza kukosekana kwa focus ni kwa sababu hiyo niliyokuambia ya mwisho. Ya nne nilikwambia ni kuwa na plan B. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, focus ni kitu cha msingi sana ambacho unahitaji kuweza kukielewa. Kwa hiyo focus ni kitu cha msingi sana. Ushawahi kusikia kanuni moja inaitwa the law of compound effect? Kanuni hii inasema kwamba mafanikio ni matokeo ya mjumuiko wa nguvu ndogo ndogo zinapounganishwa kwa pamoja. Mfano mzuri wa kuelewa hii the law of compound effect ni kwamba pindi mtu anapotaka kubomoa ukuta kwa kutumia nyundo, atapiga nyundo nyingi sana na mwisho wa siku kuna nyundo itadondosha ule ukuta. Lakini ukuta ule haujadondoka kwa sababu ya nyundo ya mwisho iliyopigwa, bali ukuta ule umedondoka kwa sababu ya mjumuiko wa nyundo nyingi zilizopigwa. Kwa ndivyo ilivyo hata katika mafanikio. Mafanikio yako hayatatokana na juhudi tu unazoleta au yani hayatatokana na juhudi za haraka, bali yatatokana na juhudi ndogo ndogo unazozifanya na mwisho wa siku zinaleta matokeo makubwa. Na nataka nimalize kwa kueleza hii kuhusiana na focus kama msingi mkubwa wa mafanikio katika biashara yako, ni kwamba katika maisha kila mtu amepewa mti wa kukata. Natolea mfano wa mti ili kusudi uweze kuelewa vizuri. Katika maisha haya kila mtu amepewa mti wa kukata, na mafanikio yako yatategemeana na lini umeudondosha mti wako. Hapa nazungumzia umetimiza kusudi lako. Kwa hiyo mafanikio yako ya kifedha yatategemeana na namna wewe kwanza umegundua ni mti gani sahihi wa kukata, alafu umekata huo mti katika siku zote za maisha yako mpaka unauona unadondoka bila kujali unakatika haraka au haukatiki haraka. Sasa kinachowafanya watu wengi washindwe kufanikiwa katika maisha ni kwamba anakata mti huu, akiona mti haujadondoka anaona ngoja niachane nao, anaenda anakata mti mwingine, anaona hujadondoka anaachana nao, anaenda kukata mti mwingine, akiona hujadondoka anaachana. Mwisho wa siku anajikuta amekata mti katika msitu mzima, lakini hamna hata mti mmoja uliodondoka. Ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kawaida. Unafanya shughuli nyingi, lakini mwisho wa siku hakuna hata shughuli moja ambayo umefanikiwa nayo kwa sababu ya kukosa focus. Focus ni kitu cha msingi sana, na mafanikio yako ya kifedha yatategemeana na umegundua mti sahihi wa kukata na umeukata mpaka unahakikisha unadondoka. Kuna madhara ya kutokuwa na focus. Naomba nimalize kwa kueleza madhara ya kutokuwa na focus. Madhara ya kwanza, utatawanya rasilimali muda, kwa sababu utafanya hichi utaacha, utafanya hichi na utaacha, utapoteza rasilimali muda. Madhara ya pili, utapoteza rasilimali fedha. Utawekeza fedha hizi utaacha, utatoa, utawekeza kwenye sehemu nyingine utaacha. Madhara ya tatu ya kukosa focus ni utashindwa kujenga utaalamu katika kile unachokifanya. Utashindwa kuwa mtaalamu expert katika kile kitu unachokifanya. Na tunafahamu kwamba ili ufanye kitu kwa ubora wa hali ya juu na watu wakupende na wawe tayari kukulipa, ni lazima uwe bora au expert katika hicho kitu. Sasa huwezi ukawa expert katika eneo fulani, either ni kilimo, either ni masuala ya kisayansi au katika kipaji chako, ikiwa unafanya kitu hichi unaacha, unafanya hichi kitu unaacha. Kwa hiyo hayo ni madhara ya kutokuwa na focus. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika biashara ni lazima tuhakikishe tunafanya biashara moja mpaka inafanikiwa. Sio kwa sababu matokeo unayotarajia yanachelewa basi ukadhani hayapo. Hii ilikuwa ni sababu ya pili inayopelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa. Tuelekee kwenye sababu ya tatu. Sababu ya tatu inayopelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa ni kuuza bidhaa badala ya kuuza thamani. Watu wanaofanikiwa katika karne hii ni wale watu ambao wanatoa kitu ambacho watu wengine wanakithamini. Na naomba nielezee sababu hii inayopelekea biashara kushindwa kwa kutumia one of the law inayoweza kuwasaidia watu kutengeneza fedha, inaitwa the law of exchange au kanuni ya mabadilishano. Kanuni inasema kwamba pesa ni nyenzo tu ya mabadilishano, ambapo watu hubadilishana bidhaa kwa bidhaa au huduma kwa huduma au huduma kwa bidhaa. Na kanuni inatuambia kwamba ili tuweze kutengeneza fedha katika maisha, basi ni lazima tutoe huduma ambayo watu wengine wanaithamini au tutoe bidhaa ambayo watu wengine wanaithamini na watakuwa tayari kuweza kuilipia. Sasa ili uweze kutoa huduma ambayo watu wengine wanaithamini na wawe tayari kuweza kulipia, ni lazima huduma yako iwe na kizi vitu vikubwa viwili, au bidhaa yako iwe na kizi vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, ni lazima huduma yako iwe na uwezo wa kutatua changamoto fulani au tatizo fulani kwa mtu ambaye unatarajia kupokea pesa au kwa jamii ambayo unatarajia ikupe pesa. Lakini kitu cha pili ambacho kitadetermine value ili watu waweze kukulipa katika huduma unayotoa au bidhaa unayotoa, ni lazima huduma au bidhaa yako iwe ina uwezo wa kumfurahisha mtu au kumtengenezea furaha.
Tunafahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza fedha nyingi sana. Hii ni kwa sababu anawafurahisha watu wengi sana. Vivyo ilivyo hata katika profession zingine au katika vipaji vingine. Ili uweze kutengeneza fedha zaidi, ni lazima utoe kitu ambacho watu wengine watakithamini. Na ili kiweze kuthaminiwa, ni either lazima kiwe kinatatua changamoto au ni lazima kiwe kinawafurahisha watu. Hicho ni kitu cha msingi sana. Usijali zaidi fedha, jali zaidi mahitaji ya wateja. Usiweke fedha mbele. Ukiweka fedha mbele kuliko wateja wako au kuliko thamani ambayo unatakiwa uitoe, basi mwisho wa siku utapoteza fedha. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo inapelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa Tanzania ni kwa sababu wafanyabiashara wengi wanauza bidhaa au wanauza huduma badala ya kuuza thamani. Kumbuka kwamba mtu anunui bidhaa wala huduma, mtu ananunua faida inayopatikana katika bidhaa au huduma unataka kuitoa. Na kwa kadi ambavyo anajihakikishia faida au thamani katika bidhaa au huduma unataka kutoa, ndivyo ambavyo anakuwa na utayari wa kuweza kulipia. Pambana sasa kuongeza thamani katika kile kitu ambacho unakifanya, na kama utashindwa kuongeza thamani, ni heri utafute kitu kingine ambacho unaweza kukifanya kwa ubora na watu wakawa tayari zaidi kukulipa. Hii ilikuwa ni sababu ya tatu ambayo inapelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa, na sababu hii nimekwambia ni kuuza bidhaa au huduma badala ya kuuza thamani. Hii ilikuwa ni sababu ya msingi sana kama utahitaji kuweza kufanikiwa katika biashara au biashara kwa maana ya huduma au bidhaa unazozitoa. Na kwa kadri ambavyo watu wanathamini kitu ambacho wanakitoa, ndivyo wanavyokuwa tayari zaidi kukulipia. Na lazima kama utahitaji kufanikiwa, ni lazima uhakikishe unatoa bidhaa au huduma yenye thamani zaidi ya pesa ambayo unatarajia kuipata kutoka kwa wateja wako. Tukija katika sababu yetu ya nne inayopelekea biashara nyingi kuweza kushindwa kufanikiwa Tanzania na hata katika maeneo mbalimbali mengine ya dunia, ni kukosekana kwa nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha ni moja kati ya nidhamu muhimu sana ambazo unahitaji wewe kuweza kuziishi ili kusudi uweze kufanikiwa kifedha. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba nidhamu ya fedha ni yale yote ambayo unatakiwa ufanye kuhusu fedha bila kujali unajisikia au haujisikii, bila kujali una changamoto za kifedha kiasi gani katika huo muda. Sasa nidhamu ya kifedha inahusisha mambo makubwa manne. Jambo la kwanza inahusisha utunzaji wa fedha. Katika kila fedha unayoipata, basi uhakikishe unatunza asilimia fulani, na hapa unashauriwa utunze angalau 10%. Hapo hilo ni eneo la kwanza ambapo nidhamu ya fedha inapimwa. Kama una uwezo wa kuingiza kila mwezi milioni 1, basi hakikisha unatunza angalau 100,000 kwa kila mwezi. Na kama uwezi, basi jitahidi utunze hata angalau 5% basi ya kila mapato yako unayopata. Iwe ni kwenye biashara unayoifanya au iwe ni kwenye mshahara ambao unaolipwa na mwajiri wako. Na eneo la pili ambalo nidhamu ya fedha inajidhihirisha, nidhamu ya fedha inajidhihirisha katika matumizi. Na hapa ni lazima uelewe kwamba ni lazima uwe na nidhamu katika matumizi ya fedha yako. Tumia fedha yako katika vitu ambavyo yani tumia fedha yako katika vitu ambavyo vipo katika budget tu. Na tumia fedha yako katika vitu ambavyo ni vya lazima tu, na vitu ambavyo vinaenda kuongeza zaidi thamani kwako wewe zaidi ya kupunguza fedha kutoka mfukoni kwako. Kwa nidhamu ya fedha inahusisha kutumia fedha yako katika vitu ambavyo vipo katika budget. Hilo ni eneo la pili ambalo nidhamu ya fedha inajidhihirisha. Lakini eneo la tatu ambalo nidhamu ya fedha inajidhihirisha ni uwezo wako kudhibiti madeni mabaya. Na hapa lazima uelewe kwamba katika vitu vya msingi sana ambavyo unahitaji kuvizingatia ili uweze kufanikiwa kifedha ni uwezo wa kudhibiti madeni yasiyo lazima. Na hapa ninazungumzia madeni ambapo usikope fedha ukiwa una lengo la kujifurahisha tu, na ukope fedha pale ambapo una uhakika hapa ninakopa fedha kwa sababu ya lazima tu, na unaona kabisa usipokopa hii fedha basi mambo hayawezi kwenda na nitaharibu hata mambo mengine. Kopa fedha katika uwekezaji na usikope fedha kwa ajili ya kujifurahisha kama kujifanyia happy birthday na vitu vingine vya hanasa. Hiki ni kitu cha msingi na hili ni eneo la tatu ambapo nidhamu ya fedha inajidhihirisha. Eneo la nne ambapo nidhamu ya fedha inajidhihirisha, nidhamu ya fedha inajidhihirisha katika uwezo wako kutenganisha fedha ya biashara na fedha ya matumizi binafsi. Kuna watu ambao kila akipata faida anaitumia ile faida aliyoipata katika vitu vingine ambavyo havihusiki. Uwezo wako wa kutenganisha akaunti ya benki ya binafsi na akaunti yako ya biashara. Hivi ni vitu vya msingi na hili ni eneo la nne ambalo nidhamu ya fedha inajidhihirisha. Kumbuka, hakuna mafanikio ya kifedha bila nidhamu ya fedha. Na naweza kusema kwamba nidhamu ya fedha inachangia kwa zaidi ya 60% ya mafanikio ya kifedha peke yake. Hiki ni kitu cha msingi sana cha wewe kuweza kukizingatia. Sasa zipo njia kubwa mbili za kujenga nidhamu ya fedha. Nataka nishare na wewe katika kuhitimisha kosa hili la nne wanalolifanya watu katika biashara linalopelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa. Nidhamu ya fedha unaweza ukaijenga kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unaweza ukaijenga nidhamu ya fedha kupitia kuishi kwa budget. Kuishi kwa budget kwa maana ya kuwa na utaratibu wa kurekodi mapato na matumizi yako. Yaani kila pesa unayoingiza, iwe ni ndogo kiasi gani, iwe ni kubwa, lazima uwe una rekodi kwamba nimeingiza siku fulani, nimeingiza kiasi fulani. Na pia budget inajidhihirisha katika kurekodi mapato na matumizi. Na kila fedha unayotumia bila kujali ni ndogo kiasi gani, Uhakikishe unaiwekea rekodi, unaandika kwamba nilitumia kiasi fulani. Hii itakusaidia katika kufanya tathmini ni eneo gani la matumizi unahitaji kupunguza ili kusudi uweze kufanikiwa na uweze kupata fedha nyingi za kutunza. Hiki ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hakikisha unarekodi kila mapato na matumizi unayoyapata ili ujue, je, haya maeneo ambayo yanachukua fedha zangu zaidi ni maeneo sahihi mimi kuweza kuchukua fedha zangu zaidi? Kwa hiyo haya yalikuwa ni maeneo makubwa, njia kubwa mbili ambazo unaweza kuzitumia kuweza kujenga nidhamu ya kifedha. Nimekwambia jambo la kwanza ni ishi kwa bajeti, rekodi kila mapato na matumizi unayopata. Lakini la pili, tafuta mentor, tafuta mtu ambaye atakusimamia ili kuona mwisho wa siku unaishi katika mstari ule ambao unatakiwa, ikiwemo kutunza fedha, ikiwemo kutumia fedha vizuri na vitu vingine. Kwa hiyo njia ya pili ya kujenga nidhamu ya fedha, tafuta mentor na muombe akusaidie kukusimamia ili kusudi ufanikiwe kifedha. Kumbuka, mafanikio ya kifedha yanahitaji wewe uweze kulipa gharama fulani, na gharama kubwa kuliko zote ambazo unahitaji kuweza kulipa ni uhakikishe unatumia fedha zako katika matumizi ya lazima, na uhakikishe unatunza asilimia fulani ya kila pesa unayoipata. Hili ilikuwa ni sababu ya nne ambayo inapelekea biashara nyingi kushindwa kufanikiwa, na sababu hii ni sababu ya kutokuwa na nidhamu ya fedha.